Konki. Yaani huwa nimekupa umekanyaga kweli?
Liso, una akili kweli? Mimi sio mpenzi wako, ni mpenzi wake na Dola. Jiheshimu.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Hichi nacho kikamatiki. Kila siku mimi tu au nimelogwa? Ah. Inabidi nifanye namna, maana hata akipendeki ukionyesha upendo ukipaua ndo kimeshakanyaga hivi. Ah.
Nilichokifanya niko sahihi kweli? Huyu binti ni nani? Na kwa nini nimekuwa na moyo wa ujasiri wa kuweza kumsaidia? Mbona kwa sasa ni kama napata wakati mgumu wa kujifikiria. Lakini pia nikitizama madaktari siwaoni, sioni kama naweza nikapata mrejesho wowote ule. Inanichanganya kwa kweli. Na je, vipi ikitokea kama akiwa amekufa na mimi ndio nilionekana kumleta? Au ndio ile wanaosema kwamba wema huwa ni majuto? Hapana. Basi tu litakalotokea na litokee. Ngoja niwe na subira. Kwa sababu nimeshaamua kumsaidia, basi Mungu nisaidie katika hili. Kwa sababu wema huishi. Sijui ni nini ambacho Mwenyezi Mungu alikusudia kitokee kwake, lakini na yeye ni binadamu, anastahili kuishi pia. Nilichokifanya na kisiwe bure. Yote ni mapito tu na siwezi kujua.
Ah, siku nyingi nakutafuta. Kumbe Lazizi unaishi hapa. Asante Mungu, hatimaye tabasamu langu linaanza upya. Nilikumisi sana Lazizi wangu. Hatimaye Mungu amejibu maumivu ya moyo wangu. Unazidi kuwa mzuri tu, hakika Mungu amekuumba na kukupatia.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Karibu sana Bwana Alex. Natumaini wewe ndio uliyemleta mgonjwa aliyepo wodini.
Ndiyo, ni mimi niliyemleta. Vipi dokta, hali yake inaendeleaje?
Unaweza ukaniambia wewe ni nani yake?
Naweza nikasema simfahamu. Ni katika hali ya usamaria wema tu, nimemkuta njiani akiwa katika hali ambayo sio salama. Hivyo kiutu tu na ubinadamu nikaona si vyema nikampita hivyo hivyo. Nilipokuja kumgusa nikagundua kwamba bado anapumua. Nikachukua jukumu la kuweza kumleta hapa Royal Hospital.
Inaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Amekumbwa na msongo wa mawazo. Unaona? Hali ambayo imempelekea presha yake kupanda. Ipo juu sana. Sawa? Sasa kuna huduma tutamfanyia kwa sababu tayari tumeshampa huduma ya kwanza, tumeshamwekea drip, sawa? Tumemchoma sindano ya kushusha pressure, sawa? Ila natumaini ataendelea vizuri.
Oh, asante Mungu. Dokta, unanihakikishia kwamba atakuwa sawa?
Ni kweli atakuwa sawa, ila atatumia muda mrefu sana kurecover.
Ni kwa muda gani? Labda
Labda miezi mitatu minne
miezi 3 hadi 4.
atakaa sawa kabisa, ataendelea na shughuli zake za kawaida. Usihofu sana, atakaa sawa, usijali ndugu yangu. Ila sasa ndugu yangu, nikushauri kitu kimoja, sawa? Unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kuwatafuta ndugu zake, sawa? Kwa sababu kwa hali aliyonayo anahitaji uangalizi wa karibu mno, sawa? Na tayari nishakwambia ni mtu mwenye mawazo, kwa anahitaji uangalizi hasa wa ndugu yake, ili kama lolote likitokea, kama labda ni hatua zaidi zichukuliwe, ndugu zake inabidi wawepo, sawa? Ukifanya hivyo nadhani utakuwa umefanya vizuri, inaweza kutusaidia hata sisi labda kuhoji maswali zaidi, shida nyingine labda zaidi iliyopelekea mpaka hiyo hali ya mawazo.
Ni ngumu kwa sababu kama nilivyokuelezea hapo awali, kwa sifahamu chochote kuhusiana na yeye na wala hamna ndugu yake yeyote ninayemfahamu. Lakini nafikiri kwamba namna nzuri ya kuweza kuwapata ndugu zake, ana kifaa cha mawasiliano, tunaweza tukapata mawasiliano ya ndugu zake.
Basi nitaongea na nesi kuhusu swala la simu, nadhani nesi wa wodi pale atashughulikia hilo, usijali.
Basi nashukuru kwa ushirikiano wako. Kama kuna jambo lolote litakalotokea, usisite kuwasiliana nami tuweze kusaidiana.
Tuko pamoja, tutawasiliana, tutasaidiana katika hili jambo. Usiwe na shaka, tuko pamoja.
Asante sana.
Lakini pia naomba nikupongeze kwa kuwa na moyo wa utu, moyo wa ubinadamu. Naomba uzidishe katika matendo hayo uliyoyafanya. Mwenyezi Mungu atakulipa na atakusaidia. Hapa Royal Medical Center tutalisimamia, tutashughulikia, litakaa sawa, usiwe na shaka, atakaa sawa. Ukifika Royal kila kitu juu ushafanikiwa.
Sawa, nashukuru.
Asante. Karibu sana Royal.
Kongi rafiki yangu, mbona sasa hivi huonekani?
Rafiki yangu, kuna jambo nilikuwa nalifuatilia kidogo, inafanya niwe bize.
Unasahau kabisa kama nahitaji msaada wako.
Blandi, msaada gani huo rafiki yangu? Nikumbushe.
Kwa hiyo kumbuki chochote kuhusu mimi? Haujui babangu anataka kunipeleka kituo cha watoto yatima?
Nishasahau kabisa yani. Kwa nini baba yako anaanza kukupeleka huko?
Cha kufanya, naomba nije kuishi nyumbani kwenu.
Rafiki yangu, kuna ugumu kidogo hapa. Bibi yangu yupo hospitali, tumsubirie kidogo mpaka apone.
Bibi yako atarudi lini?
Mi nahisi kesho au kesho kutwa.
Si bora nije niishi nyumbani kwenu?
Blandi, unajua kabisa naishi na bibi, sio na baba na mama. Tusubirie mpaka bibi yangu awepo. Nikikuchukua hivi hivi nitakuwa namkosea bibi yangu.
Hakika naenda kumpata mdogo wangu sasa. Huyu binti Nitampa zawadi ya namna gani? Nitampa kitu gani ili aweze kuamini kama amenisaidia pakubwa? Eriki, hatimaye siku zako zimefika mwisho.
Kaka samahani, nimeenda pale kwa bahati mbaya Eriki hayupo.
Eriki hayupo?
Ndiyo, nimejaribu kuwaulizia majirani zake, wananiambia ni siku ya pili leo, ni amehama.
Umejaribu labda kuuliza ni wapi alipohamia?
Nimejaribu kuwaulizia ulizia majirani zake na wanasema hawajui alipoenda, kwa sababu ilitokea kama dharura, aliondoka usiku. Leo ni siku ya pili.
Basi sawa, tuondoke.
Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we? Sina urithi kwa baba yangu, sina chochote mai wangu, takupa nini we? Kuna muda napendeza nguo sio zangu, kuna muda kula wapike wanangu, takupa nini we?
Kitu gani hiki? Kama mtu kapiga hodi, kwa nini arushe mawe? Hii si keki? Na kama ni keki, imeletwa na nani? Na huyu mtu aliyoileta amejuaje kama mimi nina njaa? Au hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu kulingana na dua zangu ninazomuomba. Amini Mungu anajibu na anatenda. Amejuaje kama mi Dola nina njaa na ninahitaji chakula kwa muda huu? Asante Mungu kwa kujibu maombi yangu. Naomba uniongoze katika kazi yangu na unipe mapatano mema niweze kuelewana na bosi wangu. Lakini kwa nini niendelee kupata shida ingalikuwa kakaangu ana pesa? Kwa nini nisiende kumwomba msamaha? Na je, atanisamehe kwa kosa nililofanya? Hakika najuta kuto kumsikiliza kaka. Ningemsikiliza kaka, haya yote asingenikuta. Kuliko niendelee kupata mateso ninayoyapata, bora niende kwa kaka nikamwombe msamaha. Ila siamini kama atanisamehe, kwa maana haya yote yanayotokea aliniambia, ila mimi Dola nikashindwa kumsikiliza. Yaani mimi Dola nakosa chakula cha kula, nafanya kazi silipwi, Hapana, bora tu niende kwa kaka. Akinipiga, akinifukuza, ila nishamwambia ukweli. Ee Mungu, nisimamie katika hili, kwa maana nimemkosea sana kakaangu. Vipi akinisamehe nikarudi nyumbani, atanikubalia kwenda shule? Kwa maana dunia sasa hivi bila elimu ni kazi. Kwa maisha ninayoyapitia, nishaanza kujua umuhimu wa elimu. Nimetafuna nini? Pete. Hii pete kukaa kwenye keki ni ishara gani? Au ni ukombozi? Huu ni muujiza wa Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, asante kwa kunishushia muujiza. Lakini hapana, mbona kuna mtu aligonga geti? Ni nani huyo? Ina maana yeye ndo kaleta hizi keki? Na kama kaleta keki hizi, yeye ni nani kwangu? Hapa mtaani sina mwenyeji wala mtu yote anayonifahamu. Sasa ni kitu gani hiki? Shikamoo.
Marahaba, au jambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Dada, samahani.
Bila samani.
Nilikuwa namuulizia mkaka anaitwa Kapipi. Nasikia anakaa hapa. Kapipi namuulizia.
Kapipi? Ndio nani? Anakaa humu ndani? Mimi humu ndani sijawahi kusikia mtu anaitwa Kapipi. Sema za ukweli, uongo dhambi.
Mbona mtu alionielekeza amesema kwamba Kapipi anakaa hapa? Inakuwaje unaniambia kwamba Kapipi haumjui?
Oho, kumbe umeelekezwa. Utakuwa labda umekosea nyumba. Maana humu ndani mimi hamna mtu anaitwa Kapipi. Ulifuata maelekezo vizuri kweli unavyoelekezwa?
Ndiyo.
Humu hamna Kapipi. Wewe fanya tu uende.
Ina maana humfahamu kabisa Kapipi?
Simfahamu na wala sijawahi kumuona.
Dada, naomba unisaidie, labda unielekeze alipohamia.
Asa mimi nishakwambia simjui na humu ndani hayupo. Sasa nakusaidiaje jamani?
Basi sawa.
Samahani kwanza. Ulikuwa unatafuta kazi au? Maana umepauka.
Hapana, mimi sitaki kazi. Nilikuwa namtaka huyo Kapipi.
Bwana wewe utakuwa unatafuta kazi, mara umesuka twende kilioni dada, sura haijulikani, nguo imechanika. Sasa hapo nikueleweje jamani? Hilo unanitia huruma. Hautaki kazi kweli?
Sitaki.
Hii mwangalie, sitaki. Nyo, sitaki. Wewe mwenyewe unaonekana sura hiyo inataka kazi kabisa jamani. Au wewe hutaki kupendeza?
Sitaki.
Hii ukifanya kazi hapo kwangu nakwambia utapendeza mwenyewe, utang'aa. Sura na mimi nilivyong'aa. Leo utang'aa. Nilikuwa natafuta mdada ujue wa kazi.
Kazi mimi sitaki. Kwani na wewe ni mfanyakazi?
Mimi nimeolewa, ndio maana nimekwambia hivyo.
Umeolewa? Yaani huyo mtu aliyokuoa mrefu kiasi gani, mwembamba kiasi gani? Unaweza kuniambia?
Hii muoneni huyu eti aliokuwa mkalingana. Yaani wewe unataka mume wangu mjue ili iweje?
Hamna, nimeulizia tu.
Aya, unataka umuibe au? Hebu nenda kwanza, unaonekana mwizi wewe, unaiba na mume za watu. Mara kumekuja umeanza sijui nini nini nini, umeishia mwisho, oh, nataka mume wangu, mume wangu huyu wa nini?
Basi dada, naweza kuwa mfanyakazi. Naomba hiyo kazi.
Kazi ipo, ningekupa. Ila kosa moja tu umelifanya, umemuulizia mume wangu. Yaani nikupe kazi wakati umeanza kumuulizia mume wangu. Haya, changanya mbaliga hizo.
Dada, mi sina tabia mbaya unavyonifikiria wewe. Naomba unisaidie hiyo kazi.
Kazi hamna dada. Upo. Usije tena hapa. Muangalie kwanza sura yake. Haya, hapo.
Unakuja hapa nyumbani umenyamaza, haongei. Una shida gani?
Nimekuja kukuuliza, Doa akipatikana utaniozesha kweli kama ulivyoniambia?
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG. Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.